Amka na BBC asubuhi hii. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezilaumu nchi za Ulaya ambazo zinaendelea kununua mafuta ya Urusi, huku akisema hatua hiyo ni kupata fedha zao kwa damu ya watu wengine. Taarifa ya Umoja wa Mataifa yaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 6.5 wameyakimbia makazi yao kufuatia vita na migogoro nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utasikia kuhusu chakula kinacholiwa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huko visiwani Zanzibar kijulikanacho kama jicho la mke mwenza.
Jicho la mke mwenza limeitwa jicho la mke mwenza kwanza kwa muundo wake, liko kama ni jicho. Wengine wanachukulia mke mwenza vibaya, ni mkali, mkorofi, lakini wengine wanachukulia mke mwenza vizuri na hichi chakula kiko vizuri.
Na Wakristo kote ulimwenguni leo wanaadhimisha siku ya Ijumaa Kuu kukumbuka kifo na mateso ya Mwokozi wao Yesu Kristo.
Ni kumbukumbu kubwa sana ya sisi Wakristo duniani kote kukumbuka kufa na kufufuka kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Heri ya siku ya Ijumaa Kuu, msikilizaji. Kwanza kabla sijakuambia taarifa hizi kwa kina, nampisha mwenzangu Roncliffe Odit kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Shukran sana Skola. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kuwa moja ya meli zake kuu katika Bahari Nyeusi, Moskva, imezama siku moja tu baada ya Urusi kusema meli hiyo ilishambuliwa na makombora yake. Meli hiyo ilizama katika hali hewa ya dhoruba pale ilipokuwa ikivutwa kurejeshwa kwenye bandari ya Sevastopol. Idara ya ulinzi ya Marekani imeeleza kuzama kwa meli hiyo kama pigo kubwa kwa Urusi. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameiambia BBC kwamba ukatili wa Urusi dhidi ya raia wa Ukraine katika maeneo kama vile Bucha, Borodyanka na Mariupol unapunguza uwezekano wa mazungumzo ya amani kufanikiwa. Bwana Zelensky pia amezikosoa nchi za Ulaya ambazo bado zinanunua mafuta na gesi kutoka Urusi, akisema zina hatia ya damu mikononi mwao. Wasiwasi umetanda katika mji wa Jerusalem Mashariki unaokaliwa kwa mabavu, wakati Wakristo, Wayahudi na Waislamu wakijiandaa kusherehekea Pasaka na mfungo wa Ramadhani kwa wakati mmoja. Lizi Masinga na ripoti.
Inaonekana si sikukuu kwa wakazi wa Jerusalem Mashariki baada ya Israel kutuma vikosi vya ziada vya usalama katika mji huo mtakatifu. Hii ni baada ya msururu wa mashambulizi mabaya kote nchini katika muda wa wiki 3 zilizopita. Jeshi la Israel linasema limekuwa likiendesha operesheni za kukabiliana na ugaidi katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan baada ya mashambulizi nchini Israel ambapo watu 14 waliuawa. Vikosi vya usalama vya Israel vimewaua kwa risasi zaidi ya Wapalestina 20.
Kuna dalili za kuongezeka kwa machafuko huko Shanghai wakati jiji hilo kubwa la China linapoingia wiki yake ya tatu ya kufungiwa kutokana na kupanda kwa maambukizi ya virusi vya korona. Video imeibuka ya mapigano kati ya polisi na watu wanaolazimishwa kuondoka majumbani mwao ili nyumba hizo zigeuzwe kuwa vituo vya karantini kwa muda. Na mamlaka nchini Ufilipino inasema zaidi ya watu 130 sasa wamethibitishwa kufariki kutokana na kimbunga Megi baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Watu 28 bado hawajulikani walipo. Watu milioni 1.7 wameathiriwa vibaya na dhoruba hiyo iliyopiga siku ya Jumapili. Vijiji vinavyozunguka mji wa Baybay katikati mwa jimbo la Leyte ni miongoni mwa vile vilivyoathirika zaidi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesoma kwako na mwenzangu Roncliffe Odit. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com, na ukurasa wetu wa Facebook ni BBC Swahili pamoja na YouTube BBC Swahili. Mimi ni Iskola Kisanga. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezilaumu nchi za Ulaya ambazo zinaendelea kununua mafuta ya Urusi kwa kile alichokiita kupata fedha zao kwa damu ya watu wengine. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la BBC katika mji mkuu wa Kiev jana, Rais Zelensky amezitaja Ujerumani na Hungary na kuzishutumu kwa kuzuia juhudi zinazofanywa kuzuia mauzo ya nishati hiyo kutoka Urusi. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea kusikitishwa kwake na hatua ya Ujerumani ambayo inaelezwa kuunga mkono baadhi ya vikwazo dhidi ya Urusi, lakini inadaiwa na Kiev kuonyesha kusita wito wa kuunga mkono zaidi vikwazo juu ya mauzo ya mafuta.
Ми не розуміємо.
Hatuelewi ni jinsi gani utatengeneza pesa kutokana na damu. Kwa bahati mbaya, baadhi ya nchi za Ulaya zimefanya hivyo. Kabla ya kuanza kwa vita, nilizungumza na kansela Angela Merkel na kumwambia iwapo itatokea Ukraine kuvamiwa kijeshi, wataendelea zaidi mpaka Poland na baada ya hapo watakuwa kwenye mpaka wako wa Ujerumani. Ikiwa hii itatokea, utasema kwa watu wako ni sawa, ni biashara, ni biashara tu.
Ameelezea kuwa baadhi ya rafiki na washirika wao wanafahamu fika kwamba ni wakati tofauti sasa na si suala la biashara na fedha. Ametolea mfano nchi za Marekani na Uingereza na baadhi ya nchi nyingine za Ulaya kwa jinsi zinavyowasaidia, lakini ameongeza kusema kuwa zinahitaji msaada huo haraka zaidi na ni wakati huu. Katika hatua nyingine, wizara ya ulinzi ya Urusi imearifu kuwa meli yake iliyokuwa katika Bahari Nyeusi imezama siku moja tu baada ya Ukraine kuarifu kuwa imeishambulia meli hiyo kwa makombora. Dr. Robert Fali ni mchambuzi wa masuala ya ulinzi kutoka katika chuo kikuu cha Kentucky.
This is a tremendous victory for Ukraine.
Huu ni ushindi mkubwa kwa Ukraine hata kama haijachangia moja kwa moja kuzama kwake, na ni kushindwa kwa kiasi kikubwa kwa Urusi kwa sababu inaashiria kwamba majeshi ya Urusi hayako katika kiwango cha kukabiliana na teknolojia ya kisasa ya kijeshi.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na mgogoro uliosahaulika. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, nchi hiyo ina idadi kubwa zaidi ya watu waliokimbia makazi yao kuliko Yemen ama Afghanistan, ambapo watu milioni 6 na laki 6 wamekimbia makazi yao kujiepusha na vita. Katikati mwa mgogoro huu, katika sehemu ya mashariki mwa nchi hiyo ambapo vurugu ziko katika hali mbaya zaidi, kambi iliyotengwa imeibuka kama kimbilio kwa wale wanaokimbia vurugu. Mwandishi wa BBC Joyce Tutu ametuma ripoti hii ambayo inawasilishwa hapa na Jamhuri mwa Vyombo.
Katika sehemu moja huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna kijiji ambako kumesheheni vibanda vingi vidogo vidogo. Ukivijumuisha kwa macho ni kambi kubwa sana, ina wakazi wapatao 50,000. Ni wakimbizi wa ndani ya nchi ambao wamelazimika kutoroka vita makwao. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna makundi kadhaa yenye silaha ambayo yamekuwa pia yakishambulia raia wasio na hatia. Mmoja wa wanaoishi katika kambi hiyo ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 14, tumempa jina Blukwa. Blukwa na familia yake wameshambuliwa mara kwa mara hadi ikapelekea kupoteana na wazazi wake.
Tulikuwa katika eneo la Drodro wakati vita vilipoanza tena. Nilikuwa nacheza na marafiki zangu. Tatizo ni kuwa sikujua wazazi wangu walikokimbilia kuepuka vita hivyo.
Blukwa anakumbuka jinsi walivyotoroka mashambulio, lakini baadhi ya marafiki zake hawakufanikiwa, walikamatwa na kuuawa. Kuna watoto wengine wengi kama Blukwa ambao wametatizwa na vita vya mara kwa mara vinavyoshuhudiwa katika eneo hilo. Hesabu ya watoto kama hao ni kwa mamilioni. Kuna makundi mengi ya kivita yanayolaumiwa kuendeleza vurugu za kisiasa na kiuchumi huko mashariki mwa Kongo. Zaidi ya mwaka mmoja uliopita, Rais Felix Tshisekedi alitangaza hali ya hatari katika eneo hilo, huku jeshi la nchi hiyo likijaribu kukabiliana na makundi hayo, lakini hali bado ni mbaya. Alipotembelea eneo hilo, mkurugenzi mpya wa shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF Bi Catherine Russell alielezea hivi BBC hisia zake.
Hapa tunakabiliana na matatizo chungu nzima yaliyotokana na vita hivi, ghasia za mara kwa mara. Watoto wanahitaji amani ili wakuwe vizuri.
Ziara yake imefanyika huku mashambulio nayo yakiwa yameongezeka. Makundi hayo hushambulia jeshi la Kongo, wanajeshi walinda amani wa Umoja wa Mataifa na hata raia wa kawaida. Kwa watoto kama Blukwa, angalau wamepata hifadhi hapo kambini alipojumuishwa na familia nyingine iliyomlea kwa muda. Kwa bahati nzuri, haikuchukua muda mrefu, alipatanishwa na wazazi wake pia, jambo lililowafurahisha wote na kuwapa japo wasaa mdogo wa kusahau vita na migogoro. Uwepo wa kambi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa karibu nao imewapa matumaini ya usalama japo kidogo.
Ni Jamhuri mwa Vyombo huyo akiwa amewasilisha taarifa ya mwandishi wa BBC Joyce Etutu.
Katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kisiwani Zanzibar, ni utamaduni unaozoeleka kwa Waislamu kuandaa vyakula mbalimbali vyenye mvuto na aina yake. Miongoni mwa vyakula hivyo ni kile kilichopewa jina la jicho la mke mwenza, kikiwa ni miongoni mwa vyakula pendwa katika msimu huu. Lakini swali kubwa hapa, jicho la mke mwenza ni chakula cha aina gani na kinaandaliwa vipi? Taarifa ya mwandishi wa BBC Esther Namuhisa aliyetembelewa visiwani Zanzibar inaeleza.
Unaweza ukiliona hivi usijue kama humu ndani kuna yai na mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Ukila ndio unajua kama humu ndani kuna yai, kumbe la kuchemsha.
Jicho la mke mwenza ni miongoni mwa vyakula pendwa katika msimu huu wa Ramadhani. Bi Haima kutoka Zanzibar anatueleza jinsi anavyotengeneza.
Jicho la mke mwenza unatengeneza, unaandaa mayai, samaki, carrot, pilipili boga na mafuta. Ukishamaliza hapo, unamteleka samaki wako kwenye jiko lako, then ukishamaliza na samaki unamteleka kama dakika 3 tu, na mayai kama 5 minutes tu unafanya.
Samaki wa aina gani wanaweza kutumika hapo?
Jodari ama nguru, ai samaki ile sehemu ya steak, asiwe na miba miba.
Je, naweza nikatumia nyama hapo kutengeneza?
Unaweza kutumia nyama ama kuku.
Lakini kwa nini chakula hiki kinaitwa jicho la mke mwenza na kina utofauti gani na kile ambacho kinaitwa jicho la ngamia? Bi Faiza anafafanua.
Jicho la mke mwenza limeitwa jicho la mke mwenza kwanza kwa muundo wake, liko kama ni jicho. Wengine wanachukulia mke mwenza vibaya, ni mkali, mkorofi, lakini wengine wanachukulia mke mwenza vizuri na hichi chakula kiko vizuri.
Na jicho la ngamia je?
Jicho la ngamia hilo ndo liko kama ilo jicho la ngamia lenyewe hasa, kwa sababu ni dogo alafu nene alafu liko, yani unavyomuona yule mnyama mwenyewe alivyo na jicho lake, basi na jicho la ngamia linakuja mfano wake kama vile.
Nimeambiwa Zanzibar huwa mnaandaa vyakula hata zaidi ya 10 wakati wa
Ni kweli? Kweli.
Kwa nini sasa?
Tamaduni yetu si ya Kizanzibari. Ikifika Ramadhani tunapika vitu vyakula hata kama mwenyewe vitano, we mwenyewe na uwezo wako. 5, 6, we mwenyewe tu. Tena pale mnakaa kwa pamoja, mnafuturu.
Ni vyakula gani Wazanzibari wanapenda katika kipindi hiki cha Ramadhani?
Vyakula vya matunda ndio vinapendwa sana, sio kwangu mimi, asilimia kubwa ya Wazanzibari. Vyakula vya matunda ndio tunapendelea sana, ila hivyo kama jicho la ngamia, jicho la mke mwenza, kina kababu, triangle, hizo zinakuja kama ni bite tu au kichombezo cha kuzungushia sahani ya Ramadhani.
Haya, mambo ya jicho la mke mwenza bwana yanatupeleka moja kwa moja viwanjani hapa na Omar Mkambara.
Na moja kwa moja nianze na usiku mdogo wa Ulaya ambao michezo ilipigwa hapo jana ya raundi ya pili ya robo fainali kwa mara ya kwanza tangu 1976 Waingereza West Ham wamefanikiwa kutinga fainali ya michuano ya Ulaya chini ya David Moyes.
Get set for a very special adventure. I'm Peter Greenberg.
Hao wa London wameondosha mashindanoni Lyon kutoka kule nchini Ufaransa kwa jumla ya goli 4-1. FC Barcelona au Braga wakiwa nyumbani Camp Nou walitupwa nje ya michuano hiyo na Wajerumani wa Frankfurt baada ya kuchapwa kwa goli 3-2. Hivyo Xavi Hernandez na timu yake mambo yanazidi kuwa mabaya msimu kwa kukosa taji lolote. Wajerumani wa RB Leipzig wakiwa ugenini waliweza kuwafunga wenyeji wao Atalanta kwa goli 2-0 na hivyo wanafanikiwa kutinga nusu fainali ya michuano ya Europa League. Wa Scottish wa Rangers wao walitinga kwenye nusu fainali baada ya kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya CS Braga. Katika nusu fainali RB Leipzig atacheza na Rangers huku West Ham United wakicheza na Frankfurt. Michezo itachezwa Aprili 28 na marejeano yakichezwa Mei 5 na mchezo wa fainali utachezwa Mei 18 katika dimba la Ramon Sanchez Pizjuan kule Sevilla nchini Hispania. Na nikisalia Ulaya ni kwamba pia kulichezwa michuano robo fainali ya Europa Conference League ambayo ni ligi ya tatu kwa ukubwa baada ya ligi ya mabingwa, inafuata Europa League na kisha Europa Conference League. Waingereza wa Leicester City wamefanikiwa kutinga pia nusu fainali kwa kuwachapa PSV Eindhoven kwa magoli 2-1. Wagiriki wa PAOK FC walikubali kulala kwa goli 1-0 dhidi ya Ufaransa wa Olympique Marseille, na hivyo Marseille imetinga kwenye hatua ya nusu fainali. Vijana wa Special One Jose Mourinho AC Roma na wakatinga nusu fainali baada ya kuwagaragaza wa Norway wa Bodoe kwa jumla goli 5-2, na hivyo itakuwa Wakienda kwenye hatua ya nusu fainali. Slavia Praha wakalala nyumbani kwa kupoteza 3-1 mbele ya Feyenoord kutoka nchini Uholanzi. Katika nusu fainali sasa Leicester City atacheza na AC Roma, wakati wa Ufaransa Olympique Marseille wakicheza na Feyenoord. Hiyo ndio michezo asubuhi hii.